Swala la uwanja wa ndege Terminal 3. Nasikia kuna mjadala sasa hivi wa kuhoji kuhusu Dnata. Kwa nini kapewa Dnata? Taratibu gani ulifuatwa kuhusu Dnata? Kwa nini wasiwe wazawa?
Serikali iliwapa Dnata ambayo haikuwa na haistahiki kupata leseni ya kutoa huduma kwa ndege Zanzibar. Naomba nirudie tena. Swali la nne. Mbali ya kwenda kinyume na sheria ya mamlaka ya anga TCAA, serikali iliwapa Dnata ambayo haikuwa na haistahiki kupata leseni ya kutoa huduma kwa ndege Zanzibar haki ya kipekee ya kibiashara ya kutoa huduma katika jengo jipya.
Nasema tena jamani, Zanzibar tunategemea utalii sana, ndio sekta mama, na mtalii kituo cha kwanza kuingia katika nchi ni uwanja wa ndege. Mambo yakiharibika uwanja wa ndege, watu hawarudi. Kwa hiyo tunataka kampuni yenye uwezo mkubwa kuendesha uwanja wa ndege. Leo tumetumia pesa nyingi sana kujenga Terminal 3. Zaidi ya dola milioni 120 zimetumika kujenga Terminal 3. Sasa huduma zikiwa zile zile, ndio tumefanya nini? Hakuna asiyejua huduma za sasa hivi za uwanja wa ndege wa Zanzibar. Kila mtu analalamika. Na si huduma tu, hata kipato cha serikali ni kidogo sana. Tukasema tutafute kampuni zenye uzoefu, kampuni kubwa. Wanasema kapewa bila tenda, si kweli. Yamekuja makampuni hapa. Oman Airports Authority walikuja, Dnata walikuja, kuna kampuni ya Uturuki inaitwa Chelebi walikuja, kuna kampuni ya Italy wanaitwa Vinci walikuja. Tukawapeleka kwenye Government Negotiating Team, timu ya majadiliano ya serikali, kazungumzeni nao hawa, mtupe kampuni iliyokuwa bora. Wakafanya mazungumzo miezi, wakarudi kwetu wakasema Dnata ndio bora, moja itatupa zaidi. Sasa hivi wanaofanya handling pale airport wanatoa 8%, Dnata watatoa 12%. Lakini Dnata nani asowajua? Kama mtu umewahi kusafiri ukapita airport ya Dubai, unajua kama hawa watu wanaijua kazi yao. Na hawako Dubai tu, wako nchi kadhaa wanafanya kazi. Ndio tunaotaka sisi hapa Zanzibar. Tunataka Terminal 3 iwe na huduma za kisasa. Sasa yako maneno chungu nzima. Nawaambia wanaosema wao ndio wenye interest. Kwa nini asipewe fulani? Kwa nini asipewe fulani? Hapana. Tuangalie maslahi ya nchi kwanza. Hao rafiki zenu wenye kampuni hizi ndogo hawawezi kuendesha kama watakavyoweza kuendesha Dnata. Dnata wana uzoefu wa kutosha. Hakuna airport yenye ndege nyingi kama Dubai Airport. Kama wanaweza kuiendesha Dubai Airport, watashindwa kuendesha Terminal 3 hapa? Kwa hiyo taratibu za tenda zilifuatwa na taratibu nyingine zilizofuata kupata kibali, leseni zilifuatwa. Sasa kuna maneno ambayo sijui sababu yake nini. Wanasema kwa nini usiwape wazawa? Sisi tukienda kwao tutapewa kazi. Kweli hilo ndo la kuuliza? Wewe utoe kampuni yako hapa ya Zanzibar uipeleke Dubai. Kwa nini sisi za Dubai tunazipa kazi? Wana uzoefu, wana ujuzi, wana uwezo. Ndio sababu sisi tujifunze kutoka kwao. Baada ya miaka kadhaa tushajua wataondoka, tutaendeleza kampuni zetu wenyewe, lakini sio sasa. Sasa hivi kuna kila sababu ya kutuonyesha hatuwezi kwa sababu ya huduma zinazotolewa. Eneo la sita ni masuala ya wanasema tunaingiza biashara serikalini. Nilisema siku nyingi na narudia kusema, nchi inajengwa kwa aina tatu, kwa fedha za aina tatu. Unajenga kwa fedha zako mwenyewe za bajeti za serikali, Unajenga kwa fedha za washirika wa maendeleo, ambao hao tunawaita washirika kwa sababu ni watu wanaotoa misaada, lakini unajenga nchi kwa sekta binafsi. Sasa leo sisi tunajijua uchumi wetu hapa Zanzibar. Tuna uhakika fedha za serikali peke yake hazitupeleki, hazitufikishi tunapotaka kwenda. Washirika wetu wa maendeleo tunawajua. Kuna wakati wanakusaidieni, kuna wakati wanakataa kukusaidieni wakitoa sababu mbalimbali. Mambo mengine, wakati mwingine wanasema demokrasia hakuna, haki za binadamu, mara hivi mara vile. Wakitaka wanakupeni, wasipotaka wanazuia. Kuna wakati wanatoa ahadi za kukupeni na pesa hazitoki. Kwa hiyo watatu ni sekta binafsi. Sisi tumeamua tutafanya kazi na sekta binafsi. Sasa leo huo umejifungia, hutaki kukutana nao, itakuwaje? Ndio maana kila siku ya Mungu mnaniona katika vyombo vya habari, aidha nakutana na watu wa washirika wa maendeleo, iwe UN, iwe mabenki, iwe sijui mabalozi hawa, au nakutana na wafanyabiashara, wawekezaji. Hatujaingiza serikali kwenye biashara, tunawavuta sekta binafsi tushirikiane nao katika kujenga nchi. Sasa haya mambo mengine haya yanayosemwa, kwa kweli unaona kabisa chuki hii, na chuki inamuumiza mwenyewe mwenye chuki, sio mie. Maana huko utakuwa huli hulali kwa chuki zako. Sekta binafsi bado tutaipa kipaumbele katika kuijenga nchi yetu, kwa sababu serikali haijakuwa na uwezo bado. Siku tutakapotoa gesi yetu hapa na mafuta yetu hapa, tutakuwa hatuna haja ya sekta binafsi, kwa sababu mapesa ya rasilimali hizo tutakuwa nazo. Tutajenga airport zetu, tutajenga bandari zetu, tutajenga mabarabara yetu. Hiyo inanileta sasa katika eneo la miundombinu. Kuna makelele mengi sana kuhusu ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Tumetoa barabara za vijijini kwa sekta binafsi kujenga kilomita 273. Kama kawaida, wasemaji hawakuacha. Wanatu criticize. Moja, wanasema mbona bei ndogo sana. Pili, wanasema tenda mbona hatukuisikia. Nataka niwaambie tena, sisi bei ikiwa ndogo ndio bora kwetu, lakini tuna wajibu wa kuhakikisha kiwango kinakuwa kinachotakiwa. Tumewatuma watu, wamepitia jinsi wanavyojenga, wamekwenda kutizama barabara zilipojengwa, wametuhakikishia viwango vyao ni vizuri. Hii ni utaratibu mwingine wa ushirikiano na sekta binafsi, tunaita EPC plus finance. Engineering, Procurement, Construction plus finance. Yaani mtu ana design yeye, anajenga yeye, na fedha analeta yeye kwa mkopo. Sasa mtu anayekuletea fedha kwa mkopo huwezi kuanzisha tenda tena, maana zile fedha sio zako, zake yeye. Wewe unachofanya ni nini? Ni kukubaliana ile design yake na gharama za ujenzi zinaendana na uhalisia, asije akakuongezea. Sasa watu wanalalamika, mbona kidogo? Si ndio vizuri ikiwa gharama kidogo? Upande wa pili unatizama ule mkopo wake, masharti yake hayakuumizi. Tunalinganisha na mikopo mingine. Ukiona masharti yake ni mazuri, kipindi cha mkopo cha muda mrefu, riba ndogo, anakupa muda kabla hujaanza kulipa, kuna ubaya gani? Kwa hiyo tumekubali watatujengea barabara kilomita 273 za barabara za vijijini ambazo ndio kero kubwa ya wananchi kila unapokwenda. Hili nalo linataka kutiwatiwa maneno liharibiwe. Si kweli kama hapa kuna upendeleo wa aina yoyote. Na sasa hivi tunazungumza kuhusu barabara za ndani za mjini. Maana tukishajenga za vijijini, za mjini zikawa mbovu nazo haina maana. Tunataka na za mjini. Tuko kwenye mazungumzo. Hivi karibuni tutakamilisha mazungumzo Mazungumzo yanafanywa na nani? Government Negotiating Team, timu ya majadiliano ya serikali. Ndani yake kuna makatibu wakuu, mwanasheria mkuu wa serikali na wale wenye sekta zao. Kama ni barabara, Wizara ya Ujenzi wanakuwepo pale, wataalamu wao. Tuweze kupata mradi utakaojenga barabara za mjini. Sasa hivi hapa mjini kushakuwa shida, barabara mbovu kila sehemu, hakuna njia za kutembea kwa miguu, hakuna njia za baiskeli, hakuna madaraja. Tunataka flyovers, wakati umefika. Kwerekwe pale na Amani, flyovers, wakati ndio huu. Lakini wakiona tunaelekea huko, wanaanza maneno. Lengo lao ni nini? Kuturudisha nyuma. Leo nawaambia hapa, sirudi nyuma hata hatua moja. Hakuna nchi duniani iliyojengwa ikawa tajiri ikiwa na miundombinu mibovu. Kwa hivyo priority ya serikali hii ni miundombinu. Barabara za mijini, barabara za vijijini, airport ya Zanzibar na Pemba, Unguja na Pemba, bandari. Hivyo ndivyo vipaumbele vya serikali ya awamu ya 8. Na vyote tutavijenga. Tutajenga kwa mikopo, tutajenga kwa fedha za serikali, tutajenga kwa kushirikiana na private sector. Sasa yanayosemwa yasemwe, lakini ukweli ndio huu.
Mradi wa uendeshaji uwanja wa ndege wa kimataifa wa Zanzibar. Mradi huu unajumuisha fursa ya kibiashara kwa kampuni ya Dnata yenye makao makuu yake Dubai katika Umoja wa Falme za Kiarabu, yani UAE, na washirika wake, yani washirika wa hiyo kampuni ni kampuni na kampuni zake nyingine ndogo ndogo, kuendesha shughuli za uendeshaji wa uwanja wa ndege sehemu ya ndani, yani land side, ikiwemo maduka, kumbi za kupumzikia, yani lounges, migahawa, maegesho na kadhalika. Mbali ya kampuni hizo kupata faida kwa kukodisha na kuendesha sehemu hizo, serikali bado inawajibika kuwalipa ada ya utaalamu katika uendeshaji ya takriban dola za Kimarekani zisizopungua 70,000 kwa mwezi. Sijui kama tumeelewana. Yaani, mbali ya wao kupewa kazi ya kutoa huduma wakaendesha biashara, bado serikali inatakiwa iwalipa ada ya utaalamu katika uendeshaji ya takriban dola za Kimarekani zisizopungua 70,000 kwa mwezi. Mbali ya biashara hiyo, kampuni ya Dnata imepewa haki, yani concession, ya kuendesha biashara ya kuhudumia ndege, yani ground handling services, ambayo kwa sasa inaendeshwa na kampuni mbili za ZAT na Transworld. Tuliopo Zanzibar tunazijua sote. Kampuni ya Dnata imepewa haki ya kipekee, yani exclusivity, ya kuendesha shughuli zake katika jengo jipya la abiria, yani Terminal 3 la uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Kwa maana hiyo, watakapoanza kazi, kampuni mbili zinazotoa huduma sasa hivi hazitokuwa na haki hiyo kwenye Terminal 3. Mchakato wa utoaji zabuni katika mradi huu katika hatua zake zote una dalili zote za kupindisha sheria, kanuni na taratibu, katika hali ambayo inazua maswali mengi ya nani hasa anatoa msukumo huo na nani anakusudiwa kufaidika. Miongoni mwa hoja muhimu ambazo serikali inapaswa kuwapa majibu wananchi ni hizi zifuatazo. Mwanzo, kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya viwanja vya ndege nambari 8 ya mwaka 2011, mamlaka ya viwanja vya ndege yani Zanzibar Airports Authority kupitia bodi yake ya wakurugenzi ndio yenye uwezo wa kuendesha viwanja vya ndege ama moja kwa moja au kwa kupitia watoa huduma watakaoingia nao mkataba. Kwa hivyo Zanzibar Airport Authority au mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar ndio yenye uwezo wa kuamua kama wanahitaji watoa huduma. NIZA yani Zanzibar Airport Authority ndiyo yenye uwezo wa kuanzisha mchakato wa maamuzi.
Ni Zanzibar Airport Authority ndio yenye uwezo wa kuanzisha mchakato wa manunuzi kwa kufuata sheria ya manunuzi ya umma, yani Public Procurement Act. Kama serikali kupitia waziri mwenye mamlaka juu ya mamlaka ya viwanja vya ndege, yani ZAA, inahitaji ZAA kutafuta mtoa huduma, serikali inatakiwa itoe maelekezo kwa bodi ya ZAA na kuachia waendelee na mchakato huo. Huo ndio utaratibu wa mashirika yote na mamlaka zinazojitegemea ambazo zina bodi zake. Hoja muhimu hapa ni je, utaratibu huo ulifuatwa au haukufuatwa? Maelezo yanayotoka serikalini yamekuwa yakitaja timu ya serikali ya mapatano, yani Government Negotiating Team. Nafikiri hata karibuni nimesikia ndio ilotajwa. Swala linakuja, ni nani walikwapua mamlaka ya bodi ya Zanzibar Airport Authority, yani mamlaka ya viwanja vya ndege vya Zanzibar, na kuipa timu ya mapatano ya serikali inayoongozwa na mwanasheria mkuu? Je, bodi ya Zanzibar Airport Authority au mamlaka ya viwanja vya ndege iliarifiwa juu ya kutafuta mzabuni na kuachiwa kusimamia mchakato huo ambao ni majukumu yake? Kwa kukwapuliwa majukumu hayo kutoka kwenye bodi na kupewa timu ya serikali ya mapatano, yani Government Negotiating Team, kama maelezo yaliyotolewa yalivyotaja, ni wazi kwa waliohusika kufanya hivyo walikiuka maelekezo ya wazi ya kisheria ambayo hayawezi kutenguliwa na mtu yeyote. Kama serikali, kama nilivyosema mwanzo, ilikuwa inahitaji swala hilo, ilikuwa iambie bodi, bodi ichukue kazi yake. Swala muhimu tunaloliuliza ni kwa nini rais haoni kwamba kukiuka sheria kwa kiwango hicho ni tatizo na kwamba wahusika wanapaswa kuwajibishwa? Badala yake tunachosikia ni utetezi. Pili, kwa mujibu wa sheria ya manunuzi ya umma, mchakato wa kupata mtoa huduma ulipaswa uwe wa wazi, wenye ushindani, wa haki na unaofuata utaratibu uliowekwa. Kama kulikuwa na mazingira maalum ambayo yalilazimisha kutumia njia mbadala isiyokuwa ya wazi na yenye ushindani, wahusika walipaswa kuomba idhini kutoka kwa mamlaka ya manunuzi Zanzibar kama sheria inavyoelekeza. Je, maelekezo hayo yalifuatwa? Sisi tumesema leo kazi yetu ni kuibua maswali. Na kama hayakufuatwa, ni kwa nini hayakufuatwa? Na kama hayakufuatwa, ni nani anayesimamia yasifuatwe? Maswali mengine muhimu ni vipi Dnata ilipatikana? Nani aliifanyia tathmini? Kiwango cha ada ya dola 70,000 anacholipwa kwa mwezi kimeamuliwa kushindanishwa na kiwango gani cha ada? Maswali haya yanahitaji majibu, na yasipopatiwa majibu, wananchi watakuwa na sababu za kuhoji iwapo hakuna ufisadi katika mradi huu. Tatu, kwa mujibu wa uamuzi nambari 1, hili naomba mnisikilize vizuri sana. Tatu, kwa mujibu wa uamuzi nambari 1 wa mwaka 2016 wa Mamlaka ya Anga Tanzania, Tanzania Civil Aviation Authority TCAA, kiwanja cha ndege cha Zanzibar kinapaswa kihudumiwe na watoa huduma wasiozidi wawili. Ground handlers wanatakiwa wasizidi wawili. Wakati serikali inaingia mkataba wa kutoa huduma kwa ndege na kampuni ya Dnata, tayari zilikuwepo kampuni mbili za kutoa huduma kwa ndege, nilizitaja pale mapema. Hivyo kuingia mkataba na kampuni ya tatu na kuipa kampuni hiyo haki ya kipekee exclusivity, ilikuwa na maana kwamba serikali ilikusudia kuziondoa kampuni mbili zilizokuwepo kwa nguvu au kwa njama. Hiyo ni kwenda kinyume na sheria na miongozo ya sheria mamlaka ya anga, yani Tanzania Civil Aviation Authority Act. Nne, mbali ya kwenda kinyume na sheria ya mamlaka ya anga, yani TCAA, serikali iliwapa Dnata ambayo haikuwa na haistahiki kupata leseni ya kutoa huduma kwa ndege Zanzibar.
Naomba nirudie tena. Swali la nne, mbali ya kwenda kinyume na sheria ya mamlaka ya anga TCAA, serikali iliwapa dnata ambayo haikuwa na haistahiki kupata leseni ya kutoa huduma kwa ndege Zanzibar haki ya kipekee ya kibiashara ya kutoa huduma katika jengo jipya. Kwa nini tunasema hivi? Watu wengi wanachanganya. Kuna dnata na nitaifafanua baadaye, ambayo ni kampuni ya kimataifa yenye makao makuu Dubai iliyotaja mwanzo, na kuna the locally incorporated entity ambayo ni dnata Zanzibar. Dnata International kwa mujibu wa sheria za TCAA, madamu haina hisa asilimia 35 tafadhali, haina sifa ya kupewa leseni. Kwa hivyo utaratibu huo ni kuvunja sheria ya ushindani wa kibiashara ya Zanzibar kupewa exclusivity. Hii tunazungumzia Fair Competition Act ya Zanzibar. Utaratibu huo ni kuvunja sheria ya ushindani wa kibiashara ya Zanzibar namba 5 ya mwaka 2018. Chini ya kifungu cha 44 cha sheria hiyo, ni kosa la jinai, narejea tena, ni kosa la jinai kuingia mkataba wa kupunguza ushindani au kutoa upendeleo usiokuwa na ushindani. Suala muhimu ni kuwa, je, waliohusika na maamuzi haya hawakujua kwamba kwa kuingia mkataba wenye upendeleo na dnata wanatenda kosa la jinai? Tano, kwa mujibu wa kanuni za utoaji huduma kwa ndege, hizi huwa zinapitishwa na TCAA, yani Ground Handling Service Regulations, zilizochapishwa chini ya tangazo la serikali nambari 251 la mwaka 2013. Kanuni ya 6 ya kanuni hizo inalazimisha mwekezaji wa kutoa huduma kwa ndege lazima awe na asilimia 35 ya hisa za mtu ambaye ni Mtanzania. Dnata inamilikiwa kwa asilimia 100 na serikali, na hivyo haikustahiki kupewa mkataba wala leseni ya kutoa huduma kwa ndege, na ndiyo maana mamlaka ya anga Tanzania TCAA imewakatalia kuwapa leseni na hivyo kulazimika kusajili kampuni tanzu yenye hisa za mwenyeji tunavyoelezwa. TCAA wenyewe, yani mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania, kupitia mkurugenzi mkuu wake ndugu Hamza Johari, imeeleza kupitia vyombo vya habari vya ndani na nje ya nchi, nafikiri mmeona, wamenukuliwa katika News 24 South Africa, wamenukuliwa katika Citizen na Mwananchi hapa Tanzania, kwamba dnata haikuwa na leseni na haina sifa ya kupewa leseni, na kwa hivyo serikali ya Zanzibar haikupaswa kuingia mkataba nao, kwa sababu mkataba ulioingiwa uliingiwa na dnata ile International kabla ya usajili wa dnata Zanzibar, mkataba wa concession. Ni mwezi uliopita tu ndio dnata Zanzibar, ikiwa ni kampuni tanzu ya kampuni ya dnata ya kimataifa, imepewa leseni na TCAA, na tangazo lake lilikuwa public, mmeliona. Suala hapa ni kuwa kwa nini serikali iliingia mkataba na kampuni ya dnata ya kimataifa ambayo haikuwa na leseni na hata sasa haina leseni? Na kama nilivyosema, sio haina leseni, haina sifa hata za kupewa leseni, sababu haina local mwenye hisa asilimia 35 kama kanuni zinavyo au sheria inavyotaka. Ifahamike kwamba mbele ya macho ya sheria, kampuni ya kimataifa ya dnata yenye makao makuu Dubai na kampuni ya dnata Zanzibar iliyopewa leseni na TCAA mwezi uliopita ni wahusika wawili tofauti kisheria. They are two different legal entities. Suala muhimu hapa ni je, waliohusika na maamuzi haya wakati wanaingia mkataba na dnata hawakuzijua sheria na kanuni hizi ambao wao ndio wasimamizi? Nimesema sisi kazi yetu leo naibua maswali tutaka majibu. Sita, pametolewa hoja kwamba kampuni mbili zilizopo zimeshindwa kutoa huduma kwa viwango vinavyostahiki na kwa hivyo palikuwa na ulazima wa kutafuta kampuni ya kimataifa yenye hadhi. Nimesikia hoja hiyo.
Hapo hapo pametolewa hoja kwamba Dnata imekubali kutoa malipo concession zaidi kwa serikali ambayo ni asilimia 12 badala ya asilimia 8 wanayotoa kampuni zinazotoa huduma hivi sasa. Maswali yanayohitaji majibu ni hayo malalamiko ya kutoridhika na huduma yalitolewa na nani kati ya wahusika? Ni aidha mashirika ya ndege yanayohudumiwa, TCAA kama regulators, shirika la International Civil Aviation Organization ICAO au IATA. Na kama palihitajika kuinua huduma hizo, tuseme zilikuwa chini ya kiwango kama inavyodaiwa, palihitajika kuinua huduma hizo, kwa nini kufanyike njama za kuwatoa waliopo sasa kwa kuvunja sheria, kanuni na taratibu zote, badala ya serikali kupitia Zanzibar Airport Authority, mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, kukaa na kampuni hizo na kuzitaka zitafute wabia wa kimataifa wenye hadhi inayotakiwa? Dunia ndio inafanyika mambo hayo unapotaka kukuza watu wako wa ndani. Hata hao tunawataka wamefikia huko kwa sababu serikali zao ziliwapa nafasi na zikawasaidia. Na kuhusiana na malipo ya concession kufikia asilimia 12, je, serikali ilikaa na kampuni za Kizanzibari zinazotoa huduma hivi sasa na kuwataka waongeze concession hiyo wakakataa? Maana mnaweza kututajia kwamba tumeongezeka hawa katika kuwakuza watu wako mwenyewe uliwaambia waongeze wakakataa. Maswali haya ni mbali na hoja nyingine kwamba unapoipa kampuni ya nje haki ya kipekee exclusivity ya kuhudumia Terminal 3, bila shaka unaipa upendeleo, yani advantage, utakaoongeza faida kwao, na kwa hivyo kuongeza concession haiwezi kuwa tatizo kwao. Hii ni tofauti na hali ya sasa ambapo kuna kampuni mbili zinazoshindana. 7, mbali na kampuni zinazohudumia ndege ground handlers, Dnata pia kama nilivyosema pale mwanzo imepewa haki ya kipekee, yani exclusivity, katika kazi ya utoaji huduma na uendeshaji wa maduka ndani ya Terminal 3 peke yao. Hoja wanayouliza wananchi ni kwamba wale Wazanzibari ambao wamekuwa wakitoa huduma za kuendesha maduka ndani ya uwanja wa ndege wa Zanzibar kwa zaidi ya miaka 15 sasa, tena katika hali ngumu ya Terminal 2 tunaijua sote, hawana haki ya kufikiriwa kutoa huduma na kuendesha maduka katika Terminal 3 ambako sasa ndiko wasafiri wa ndege za kimataifa watapokuwa wanahudumiwa. Ni kwa nini serikali haikuona haja ya kuweka masharti kwa Dnata kuwazingatia wazalendo hao waliofanya kazi hii kwa miaka yote hii? Je, huku kweli ndiko kuwajali Wazanzibari? Maswali yetu haya. Wananchi wana haki ya kupata majibu ya wazi na ya kutosheleza katika sakata hili lote la uwanja wa ndege.